Hii ni hadithi ya kijana Mohamed Bouazizi
أنا محمد بوعزيزي.
aliyeibadilisha taswira ya Tunisia na ulimwengu wa Kiarabu. Kama raia wengine wa Tunisia, alimaliza elimu yake ya sekondari na kujiunga na chuo kikuu. Mungu mkubwa, akamaliza masomo yake. Baada ya kumaliza masomo yake, alikuwa na tumaini kubwa la kupata kazi ili kuisaidia familia yake kwa mshahara ambao angeupata. Kwa bahati mbaya, kila mlango wa ofisi yaliyogonga ulikuwa kama sio kufungwa, basi nafasi zimejaa. Siku moja asubuhi, akiwa anaelekea sokoni, aliona mfanyabiashara mdogo, huku Tanzania tunawaita machinga, akiwa amezungukwa na kundi la watu wakinunua kwake. Alikuwa akiuza mboga mboga na Bouazizi alikata shauri la kuanza biashara kama ya mtu yule. Tumaini lake kubwa lilikuwa ni kujipatia kipato. Bila kujali kiwango cha elimu yake, alijituma na kwa kiasi kidogo biashara yake ilianza kuonyesha mafanikio. Lakini kulikuwa na polisi mwanamke aliyekuwa akimsumbua Bouazizi kila kukicha akitaka kitu kidogo ili kumruhusu kufanya biashara yake. Mara nyingi Bouazizi alikubali kutoa kitu kidogo kwa askari yule ili yake yaende. Aliendelea hivyo mpaka ilivyotimu asubuhi ya siku moja ya Ijumaa isiyoweza kusahaulika na dunia ya tarehe 17 Desemba mwaka 2010.
Unafanya nini hapa? Si nilikwambia usiuze mboga eneo hili? Haya, nipe kiasi kidogo ulichokipata leo.
Nisamehe mama, sina hela hapa nilipo, sijauza chochote leo. Tafadhali naomba unisamehe.
Baada ya tukio hili aliondoka mpaka kituo cha polisi kutoa malalamiko yake. Hata hivyo, afisa wa polisi aliyekuwepo siku hiyo hakuona umuhimu wa mashtaka yake, badala yake alimtaka aondoke eneo hilo. Kitendo hicho kilimfanya kuumia sana, akiona kwa nini apate mateso ndani ya nchi yake huku wale waliopaswa kumsaidia wakiendelea kumkandamiza. Alikumbuka madhila yote aliyotendewa na askari wengine wakati akisaka tonge la siku. Uongozi wa chini umemuonea na uongozi wa juu umeshindwa kumsaidia. Akaamua kukata shauri. Kiberiti alichokiwasha Mohamed Bouazizi dhidi yake kililipua nchi nzima na kusambaza moto wa chuki za wananchi dhidi ya serikali ya Tunisia. Hapa ndipo alipozaliwa mwana aliyebatizwa jina la Arab Spring, kimbunga cha mapinduzi ya nchi za Uarabuni chenye kasi ya ajabu kilichoanzia Tunisia kikahamia Cairo, Misri, baadaye nchini Algeria. Safari ikaiva hadi nchini Yemen kabla ya kuanza nyingine kuelekea Lebanon. Utamu wa safari ukanoga, kikasogea Palestina kabla ya kupeperuka hadi Jordan. Huo haukuwa mwisho. Masafa yakaongezeka hadi Bahrain na kutoka huko yakamfuata Muammar Gaddafi nchini Libya. Kutoka kwa Gaddafi kimbunga kikaelekea Morocco. Kutoka hapo kikaongeza umbali hadi Iraq na baadaye mtetemo ukaikumba Saudi Arabia. Kutoka Saudia moja kwa moja kwa Bashar al-Assad ambaye mpaka leo anaijua vema ladha ya kimbunga hiki ambacho bado hakitaki kuondoka kwake. Kuwait nayo imepata harufu ya kimbunga hiki. Hii ni hadithi ya kijana Mohamed Bouazizi. Mimi ni Grayson Gideon.